Naam, karibu sana. Tuko saa 6 saa Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Kokote ambako unasikiliza matangazo yetu, mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP. Usikose kushare pia na kusubscribe Baraka1 TV ili uendelee kuenjoy matangazo yetu. Ndugu zangu, kuna bonge la ujumbe ambalo nilitaka pia uweze kusikiliza kutoka kwa wachambuzi mbalimbali kupitia Baraka1 TV. Maana mambo ambayo tuko tunapitia sasa hivi ni mambo moja makubwa, mambo makubwa sana. Joseph Kabila amekutanana na viongozi wa M23, Bertrand Bisimwa, wanani na wengine na wengine na wengine, na ili kuweza kuimarisha sasa vikosi vyao na yeye mwenyewe kukamata rasmi madaraka ili aweze kuongoza magaidi hao kufanya kile ambacho wao kwao wanaona kwamba ni sahihi kuweza kukifanya. Hilo ni jambo la kwao. Jambo jingine pia, viongozi wa Wazalendo wanatakiwa kuelewa nini ambacho wao wanabidi wakifanye. Sawa, ujio wa Kabila Goma tokea jinsi ilivyotangazwa na jinsi watu walikuwa wanasubiria iko na pact mbalimbali, lakini Wazalendo pia wako na nia ya kufanya jambo na wanajua kwa nini walichukua silaha ili waweze kutetea taifa. Kwa hiyo ni jambo moja kubwa, na endapo utasikiza kwa makini, basi kuna kitu ambacho utatoka nacho. Big up sana kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Bapire Afrika Kusini, Biondo Kilaba Mawe, Dieudonné Butoto, Ejide Kizenga Tembele, big up sana, Shaban Seleman, the only one king, Kizaba Yaba pia big up sana, Mashaka Ayamba big up sana, Asane Ramadhan big up sana, ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko na watch Baraka1 TV. Embu tusikilize kwanza ujumbe huu.
Jambo jambo ndugu wapenzi wa Kongomani, jambo sana kwenu, jambo kwa wote, jambo kwenu wazalendo. Shukrani sana kwa kazi yote mnayoitenda. Wandugu wapenzi, tunashukuru siku ya leo 5 2025 kwa mara nyingine, kama kawaida tunakuja ili tuongelee hali halisi inayo jinsi inavyoendelea nchini mwetu. Wandugu wapenzi, wandugu wazalendo, viongozi wote wa wazalendo, wakongomani wenzangu, kizani tumekwisha ongea mengi sana. Tunaomba tafadhali wazalendo, tujaribu kuangalia kwa kina na tuone mbele, tuone wapi tunapokwenda. Wandugu wapenzi, mambo yako yanaenda yanaharibika vile si viongozi wazalendo. Kila mara tunasema mumechukua bunduki, mumekubali kujitolea nyinyi kama vile watetezi wa raia yenu, na wakati mnakubali kutetea nchi yenu na udongo wenu, mulijua munautetea kwa ajili gani, kwa lengo gani? Sababu muliona nchi wala udongo umevamiwa, ndio sababu mkaamua kujitolea, mkachukua bunduki ili mupiganie udongo wenu usikwende. Wandugu wapenzi, sisi wote tumefata hapa ya kwamba Kabila ametoa discours na amesema yeye atakuja Goma. Ni mambo tulikuwa tunasema hivi. Nani Tshisekedi ameacha Kabila huru, hatutakuwa na amani. Wandugu wapenzi, hii sio kuleta chuki. Mobutu alitiaka nani president ule wa kwanza nani Joseph Kasavubu mu residence surveillée kule Bakongo kule Matadi, sema wanaita Kinsuka, ndio kulikuwa residence palais residentiel ya nani ya Kasavubu. Mobutu alimtia residence surveillée. Tunataja hapo hapo general wa kwetu nani Dunia Lwendama alitiliwa mu residence surveillée na Joseph Kabila. Nadhani muko na hiyo hadisi hapo, viongozi wa wazalendo muko na hiyo hadisi. Dunia alitiliwa mu residence surveillée, lakini Tshisekedi tu njoo atukuelewa nini anaweza kuacha huyu mtu huru atembea mwinchi jirani, anafanya mambo ya siasa, anafanya makomplot contre republique, na yeye anaona tu. Unaona? Sasa njo tunajiuliza hii ni siasa gani? Njo tuko tunasema hii siasa ya UDPS ni siasa gani? Hii ni mambo ya siasa, hii ni siasa, hii ni udongo. Kitaka kusemea udongo, usikue mara nyingine usikue na huruma. Yeyote mwenye analeta usaliti huwa anaenda anauawa. Sasa rais wetu tu njo tunaona yeye hatujui, tunasema kila mara pengine yeye anazidia hata wa malaika roho mzuri. Hatukatali, kila mtu anapaswa kuwa na roho mzuri, lakini mbele ya udongo hakuna uzuri wa namna hiyo ambayo anafanya.
Wandugu wapenzi, leo tunaona wakimbizi wanaanza ingia kutoka Rwanda kuingia Goma. Wandugu wapenzi wazalendo, sijui kama na nyinyi mko na hizo taarifa. Na ni ile ile walienda kusaini kule Marekani, ule nani ministre wa affaires extérieures wa kwetu étrangère nani Therese Kayikwamba Wagner na ule wa Rwanda pamoja na Marekani. Tumetoa hiyo audio, tumetoa hiyo tukalalamika, tukasema wandugu wapenzi, nchi yetu imeenda kule. Tshisekedi alituma watu wameacha wamesaini ya kwamba wakimbizi watakuja, wakimbizi wa Rwanda wataingia, na tunajua hiyo ndio balkanisation, ndio occupation. Tulipiga kelele, huyu ni rais gani? Huyu ni rais gani? Hakuna mwenye anawahesabia, hakuna mwenye anawakontrole, hakuna nini. Sasa wandugu wapenzi, mimi kitu napenda kusema ni kwamba kwa saa hii zile eneo M23 amechukua zinakuwa nchi, ile ni nchi, ile ni nchi ingine, na ndio maana umesikia Kabila sasa atakuja Goma. Manake hiyo ni nchi tuko na sisi tuko pale tu tunangoja, hatujue tunangoja nini. Mwezi ndio uanguke ushuke hapa duniani ndio tutakubali, wala tunangoja nini? Tuone nini ndio tukubali? Na tunasema hata Wamarekani wakuje, hawatakuja sema nyie Wanyarwanda mrudie. Sasa hao wote wenyewe wako wanaingia watarudia wapi? Si wao watasema wako wa raia, sisi tuko raia wa hapa, na wanabakia tu. Na ni hivyo ndio nchi huwa inanyang'anywa. Wandugu wapenzi, tunasema kila mara hii siasa ya Tshisekedi haitusaidie lolote. Hii ni balkanisation. Kama sisi hatuelewi hii ni balkanisation. Ni hivi hivi ndio Sudani iligawika hivi hivi. Wandugu wapenzi, ni hivi hivi ndio Sudani iligawika. Hii Kenya, hii nani EAC ndio kazi yake hiyo. Unaona, ndio kazi yake. Ni kusema sisi hatuna wa leader, hatuna wa dirigeant wa Afrika. Vyote ni vibaraka vya wazungu, vyote. Unaona? Sasa sisi wazalendo ndio tumejitolea ya kwamba tugomboe eneo zetu, lakini na sisi tunamwaziri tu hapo, tunangoja ordre kwa wale wale ambao tunasema wako corrompi, ndio watupatie ordre. Sasa tutafanya nini na sisi? Mimi kwa maono yangu, wandugu wapenzi, ni sababu pengine hatujue historia. Kuna dokima moja ambayo inaitwa Rwanda, wanaijua mzuri sana, Le Rêve Fou de Kagame. Hiyo Rêve Fou de Kagame inasema Kivu, ile Kivu, ex Kivu, 10e province du Rwanda. Ni kusema Rwanda wanajua kama hizo zote eneo kule Magoma ni Rwanda, na hata Umoja wa Mataifa hivyo vinajulikana tokea zamani. Tokea Laurent Desire Kabila aje, hiyo yote eneo ilifanywa kuwa eneo za Rwanda na mpaka hivi. Wewe unaweza kuona wapi M23 tu hii ambao nyinyi mnasema ni ba rebelle, ni ba agresseur, ndio bako banaingiza bakimbizi. Hakuna ASER, hakuna pays ya Congo. Ni kusema bo banajitilia sheria zao, isha kuwa nchi hiyo, isha kuwa nchi hiyo, ilisha kuwa nchi. Na bwana gouverneur wa province ya Sud Kivu, Purusi anakuja Uvira, anafanya meeting, anaambia raia vita inaisha. Unaona? Na kama vita inaisha, manake Banyarwanda ndio banaganye vita, hakuna vingine. Rwanda inatoka vainqueur mwa vita, sababu vile venye alikuwa anasema ya kwamba kuna Wanyarwanda watarudia Kongo njo kwao, na ndio hao wako wanarudia. Tutaona ule mwenye atenda watoa sasa ni nani. Basi wandugu wapenzi, hivi tuko tuna na Umoja wa Mataifa huko na huko, naona na haiwezi fanya kitu. Sababu niliwaambia wandugu wapenzi, tunapigwa na Umoja wa Mataifa, ni Umoja wa Mataifa ndio unatupiga. Huko mtu wa kusema nchi gani ulishasikia inasema ya kwamba kwa nini we Rwanda unaingiza watu Kongo? Kwa nini? Serikali iko pale, ni kama vile haione, ni kama vile hakuna kitu. Kwa ndugu wapenzi, si hiyo imekuwa nchi. Sasa tunafikiria nchi wanakuwa wanaiunda aje? Ndio hivyo. Na wanakuwa wana transplante watu. Watu wanahamishwa basi na wao wanakuwa independent na lunaisha inakuwa nchi. Na Kabila ametangaza yeye atakuja Goma, manake anakuja Goma aje kuongoza. Tulikuwa tuishaongea hivi yote. Wandugu wapenzi, Tshisekedi atusaidie. Atusaidie kitu. Tshisekedi atusaidie kitu. Nchi ya wapi ile kabisa tumuisha kaona watu wanaingizwa, people ingine inaletwa tu na un groupe ile tunasema groupe armé na nchi iko kimya na hakuna kitu. Hiyo nchi iko na mandege, hiyo nchi iko na madrone, inaweza kupiga waasi saa zote, lakini hakuna hata kitu kingi kinafanyika. Na hapa tutasema sisi tuko na rais. Viongozi wa wazalendo. Tunaona kweli hiyo. Tujaribu kwanza kuangalia mbele. Tunafikiria nini? Sisi tunafikiria nini? Hatuoni kama hiyo imekuwa tayari nchi. Hiyo imekuwa nchi hiyo. Mimi kwa jinsi najua historia ya Kongo, siamini hiyo eneo hiyo eneo kuko siku itakuwa tena. Manake hapa tunakuwa na Kongo mbili. Tuna Kongo mbili. Inabakia tu waibatize jina tu iwe republique à part.
Unaona? Sababu plan za Nations Unies ni kupiga Kongo vipaso vitatu. Njo plan za Nations Unies hizi, wandugu wapenzi. Nations Unies plan zake ni kugawa Kongo vipande vitatu. Hiyo este yote hiyo mpaka Kisangani itakuwa annexe kwa Uganda, Rwanda, Burundi na Tanzania. Unaona? Shaba ni sababu mwangalie tu Shaba haisemaki lolote. Tunajua ni kwa nini wao wako pale ile secession katangezi wanakuwa wanajiattendre kwa hiyo. Une fois huku bitu bikibarde bao nao banadeklare ile eneo banakata inakuwa republique à part. Manake njo republique tatu Nations Unies iko anapropose. Unaona hizi njo plan za Nations Unies. Na ndio maana tuko tunawaambia wazalendo hivi mmekamata hizo eneo mutie administration, tuangalie mbele tunapokwenda. Mambo sio mazuri. Mambo sio mazuri. Basi wandugu wapenzi, ni huruma sana wakimbizi wako wanaletwa huko, manake wanaanza M23 inaanza panda, inaanza leta watu Mkongo. Hakuna frontiere, manake frontiere ya Kongo na Rwanda haiko tena kule Goma hakuna frontiere, inakuwa hapo Katogota kwenye mapambano yako. Unaona, na Minembwe kule, manake hizo zote eneo hizo zenyewe wanakamata, hiyo yote inakuwa Rwanda, sababu Wanyarwanda wanaingia vile wanapenda, inakuwa nchi yao. Na tuko tunaona hata kwenye ma media jinsi wako wanasensibilize watu wao eti waanze rudia ile nchi yao waliopewa ya ahadi wanaipata. Wandugu wapenzi, sisi ndio tuko pale aseme no watarudia. Hao wenyewe wako wanaingia watarudia siku gani? Mtu anachukua bunduki jua akuje kupigana, alishakuwa mnyumba mwako, umwambie aseme toka, ataenda kweli? Hii yawezekana wandugu wapenzi. Pengine sisi ndio tuko tunalota. Wandugu wazalendo, mtusaidie, mfungue macho. Mfungue macho, hali si mzuri. Kwa nini msijitolee? Hao wenyewe wako wanakuja ni watu kama sisi. Hao wenyewe wako wanapigana kwa M23 ni watu kama nyinyi, wenyewe wako na mabunduki kama nyinyi. Wako wanatia administration zao na nyinyi pia mnaweza kutia administration zenu. Kitu gani na wakosea? Kinshasa hakutakuja kitu. Purusi wana Jean-Jacques Elakano alikuwa anatoa meeting hapo ya kwamba Purusi iko Kinshasa kuleta misaada, anaomba misaada kwa serikali. Hatukuona siku alifika Uvira tuone misaada yenyewe alileta. Na anakuja Uvira anakuja ambia raia ya kwamba vita vimeisha. Yeye ambaye hapigani ndio iko anakuja kurassurer population eti vita inaisha. Hapigani na hakuleta hata kitu. Na hivyo tuko tunatega tu masikio kusikia sikia madiskuru kama hizo. Sisi Wabantu tumeumbwaje? Tumeumbwaje? Kwa nini hatuwezi badilika? Wandugu wapenzi, ndio hivyo ni nani sana, ni huruma sana. Hakuna hata releve ya basolda, hakuna hata renfort ya basolda. Sasa hiyo itakuwa ni vita. Si basoda benye beko kuma front banakuwa kuna kuja kama renfort, kuna kuja kama effectif yenyewe nakuja kuravitailler, lakini hakuna hivyo vyote. Abo benye bako Uvira njo basoda bote tu benye bako Baraka tu njo basoda bakupigana vita. Basoda banajama Kinshasa huko mawapi bako, hakuna kitu kinye banafanya, bako huko tu na vita huko. Sisi tunasema Tshisekedi atamaliza vita, atapigana vita. Ndugu wapenzi, tunajidanganya, tuachane na hiyo. Ne, tuachane na hiyo. Kama wazalendo na nyinyi mnataka hiyo udongo imilikiwe na Rwanda, mkae tu hivyo, mkunje tu mikono. Tutashitukia siku moja hapo, wakati mtatukia ilishapewa jina na kwa republique à part, ndio tutaanza kumbuka kupigana. Mimi nilikuwa nasema ya kwamba kama hamtafika Bukavu na sawa, sababu watoto wa Bukavu ndio wako mu M23, na nyinyi mpige kipasu hiyo eneo, mpige kipasu. Kwa nini mtaogopa ogopa? Wala kwa nini tuogope? Hii ni dunia. Ni Kofi njo alisema eti inaweza ogopa tu Mungu. We usiogope mtu mwingine hapa duniani, ogopa tu Mungu tu. Basi ndio hiyo. Tumetaka kusema kuhusu hayo mambo. Na jambo lingine ni kuhusu Wabantu, Wahutu wa Rwanda, wa Burundi na wa Uganda. Nilisema ya kwamba wazalendo mwe makini, mukikamata mutu kwenye shamba la vita, awe mtoto awe nani, mujue gisi mtamalizana naye huko, msije kuonyesha onyesha. Na nilisema mwiyo hiyo voice ya kwamba hiyo audio ya kwamba na Wahutu hawa Wahutu hawa hata wa Burundi hawako upande wetu, na wa Rwanda na wa Uganda hawako upande wetu. Sababu tumeshaanza kuona mkikamata mateka ni Wahutu wanasema nini? Oh, tuliona tukuje huku upande wetu, upande wetu. Ha? Mimi niko najiuliza, manake Wahutu wote wanajua kama upande wao njoo Kongo, njoo Kongo njoo upande wao. Watu wenyewe wako Rwanda, wako mjeshi la Rwanda Wahutu, mkiwakamata wanasema tulimekuja kujisalimisha, tumeona tukuje upande wetu. Manake hivi, na ndio maana niliwaambia hivi, ile document Rêve Fou de Kagame inasema Rwanda ni hiyo Kivu hiyo ni province ya Rwanda. Manake aje ni 10e province ya Rwanda. Manake aje na Wahutu wote wanajua hivi, hizo eneo ni zao, sio zenu. Na ndio maana unasikia wako mkiwakamata Wahutu ni Wahutu wa Nyarwanda, hao wote wenyewe wanawaambia sema sisi ni Wamasisi, ni Wanyarwanda.
Wanasema tunakuja upande wa Wahutu, maana yake wamekuja upande wao. Hiyo nchi nao Wabantu wa Burundi na wa Rwanda wanaanza ona hiyo yote eneo kama vile ni eneo yao. Unaona, manake sio tu vita na Watusi, tuko na vita na Wahutu pia. Najua niliwaambia nao Wabantu wa Burundi na wa Rwanda hawatusaidie kitu.
Na mwandi ambao tuko nayo kwa saa 6 hii, na usisahau tu kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Tumia namba ambazo unaziona hapo ili uendelee kuwasiliana na Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Mengine tukutana nane saa 9 ambako dossier ya Mutamba inazidi kuwa compliqué sana. Mutamba antuka